Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu wa nchi ya Rwanda katika jiji hili la Kigali, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza ninakuhusieni, lakini pia siachi ihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sababu ya sisi kuwa ni wenye fanikiwa katika maisha ya dunia tulionayo hivi sasa, lakini pia kesho yaumul qiyama. Na kumcha Allah ni kujilazimisha kutekeleza maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kujiweka mbali na makatazo yake. Ndugu zangu, ama maudhui ambayo ninakusudia kuikumbusha nafsi yangu kadhalika nafsi zenu katika muda huu ni alhathu ala al-amali salih. Najaribu kuihimiza nafsi yangu kadhalika pia nafsi zenu juu ya kuhakikisha tunajitahidi kutenda matendo mazuri. Na dira ya maudhui hii ni hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyothibiti ndani ya Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, haina shaka juu ya usahihi wake. Hadithi iliyopokewa na sahaba mtukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bali ni mtumishi wa Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, miaka 10 ya maisha yake katika jiji tukufu la Madinatul Munawwara. Si mwingine bali ni Anas ibn Malik, kijana aliyebahatika kuwa mtumishi msaidizi wa karibu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam takriban muda wa miaka 10, akipata hikma mbalimbali kutoka katika vitendo pia katika maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu ndiye anayetuletea hadithi ambayo ndiyo dira ya maudhui yetu katika muda huu. Hadithi hii Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Mtume anawafundisha masahaba zake, anawaambia yatba'u almayyita thalathatun, maiti mwanadamu aliye hai, zikifika siku za mwisho za kuishi kwake katika dunia hii, yakamfika mauti, akatekelezewa, akafanyiwa yale ambayo anapaswa kufanyiwa maiti wa Kiislamu, akakoshwa, akavikwa sanda, akaswaliwa, ukanyenyuliwa mwili wake, anapelekwa sehemu ya kaburi lililoandaliwa kuzikwa yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, marehemu huyu humfuata vitu vitatu.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatba'u ahluhu wa maluhu wa amaluhu, vinamfuata ndugu zake, pia mali yake, lakini matendo yake aliyoyatenda katika dunia hii nayo yanakuwa pamoja naye. Vitu vitatu peke yake ndivyo ambavyo vinamfuata maiti anapotolewa nyumbani kwake, anapelekwa makaburini kuzikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maiti atapofikishwa kaburini akatiwa ndani ya mwanandani, kisha pakaanza kufukiwa mchanga juu yake mpaka kaburi likanyenyuka urefu wa shibri moja. Fayarji'u ithnani, vitu viwili hurejea katika vile vitatu. Yarji'u ahluhu wa maluhu, hurejea ndugu zake, ndugu na mapenzi yote ambayo walikuwa nayo na marehemu wao, na huzuni iliyovuka mipaka kwa marehemu huyo. Lakini hakuna ndugu ambaye atatamani kuzikwa pamoja na huyo marehemu. Wote watalipa mgongo kaburi na watakuwa wakirejea majumbani. Lakini pia kama marehemu huyu alikuwa ni tajiri, bilionea, ana mali, mali yake ikashiriki kwenda mzika, magari yataendeshwa na ndugu zake na jamaa zake, yakageuzwa yanarudi nyumbani. Wayabqa amaluhu, lakini matendo peke yake aliyoyatenda katika dunia hii ndiyo ambayo atabakia nayo katika maisha ya kaburi. Haya ndugu zangu katika imani, ndiyo maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo dira, ndiyo mwelekeo wa maudhui yetu katika jioni hii. Kumbe kitakachomfaa mwanadamu au kitakachobakia na mwanadamu katika maisha ya kaburi ni matendo. Ni matendo yapi? Kuna ambao wanakumbuka wameswali salatul maghrib, kuna ambao wanakumbuka wametoa sadaka, kuna ambao wanakumbuka wanatenda khairati mbalimbali, kuna ambao wanakumbuka wanajitambua kwamba wao ni waja walioletwa katika dunia hii wakijua na kutambua na kuelewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba majini na wanadamu nikawaleta katika dunia hii isipokuwa sababu na lengo kuu la kuwaumba kwao waje waniabudie mimi. Kwa hivyo wao wameishi maisha ya kukumbuka uwajibu huu wakautekeleza vile inavyostahiki. Lakini wako wanadamu ambao hili wameghafilika nalo, wamejisahau. Muda huu wako kwenye maloji wanafanya zinaa, muda huu wako kwenye mabaa wanakunywa maji ya dhahabu, muda huu wako wanatenda ushirikina, muda huu hawana fikra ya kutekeleza ibada mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa nao wakifa watapelekwa kaburini na mali zao na ndugu zao na matendo yao, halafu watabakia na matendo. Sasa ni yapi katika matendo ambayo yanamnufaisha mwanadamu katika maisha ya dunia, kadhalika kaburini na kesho yaumul qiyama? Jawabu anatupa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani katika surat Al-Mulk, Allah anasema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametakasika Allah ambaye katika mkono wake ndiyo kuna mamlaka ya kila kitu, kuna ufalme wa kila kitu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Allah huyu ambaye ndiye mfalme wa kila kitu, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum Ayyukum ahsanu amala. Allah ndiye ambaye ameumba umauti na kisha akaumba uhai. Mwanadamu kabla ya kuwa hai alikuwa ni mfu. Tukikuuliza una miaka mingapi, yawezekana ukatuambia una miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 90, miaka 80, pengine miaka 10. Lakini ulikuwa wapi kabla ya miaka 20 ambayo upo katika dunia hii? Huwezi kutupa jibu. Anatoka mwanadamu katika umauti, katika ufu, akapita katika steji mbalimbali, katika hatua mbalimbali za kutoka katika tone la maji mpaka kuwa tone la damu, mpaka kuwa pande la nyama, mpaka likavikwa mifupa, mpaka likapuliziwa roho, mpaka ukafika miezi 9 akaletwa katika dunia hii, akaishi na leo na miaka 40. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye ameyafanya yote haya kwa mwanadamu huyu, akampa uhai. Lengo la kufanya yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake ni nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah, ndugu zangu katika imani, amenileta mimi na ninyi katika dunia hii, na siku zote tunaishi katika kutahiniwa, tunaishi katika mtihani tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyukum ahsanu amala, ni nani katika ninyi ambaye atakuwa na matendo mazuri? Ni nani? Kumbe matendo mazuri, ndugu zangu katika imani, ndiyo ambayo mwanadamu yatamnufaisha katika kaburi, na hawezi nufaika mwanadamu ndani ya maisha ya kaburi ikiwa alitenda katika dunia hii matendo mabaya. Na ndiyo maana naikumbusha sasa, naihimiza nafsi yangu mimi, lakini pia ninazihimiza nafsi zenu juu ya umuhimu wa kutenda matendo mazuri katika dunia hii, ili yaende yakatusaidie siku ambayo haiepukiki kwetu. Hatuwezi kimbia, hatuwezi kwepa tutakapowekwa ndani ya makaburi. Hakuna katika sisi ambaye aweza jigamba kwamba yeye aweza kikimbia kifo. Hakuna. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itauonja umauti. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kinachoishi katika dunia hii kitaondoka, atakayebakia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ambao utaendelea bakia wakati kila kiumbe kimeondoshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii. Ikiwa sisi ni Waislamu tuliyemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tukakubali mfuata mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni juu yetu ndugu zangu katika imani kuhakikisha tunazihimiza nafsi zetu, tunazilea nafsi zetu katika malezi ya kutenda matendo mazuri. Matendo mazuri ndugu zangu katika imani ndiyo ambayo atayatamani yule mtu ambaye yuko ndani ya sakarati mauti. Anatamani acheleweshewe muda wa kifo ili apate rudi duniani, aje atende yale aliyoyaacha ambayo yataweza msaidia katika safari nzito ya machungu ya umauti, lakini mpaka ndani ya maisha ya kaburi na kesho yaumul qiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, hatta idha jaa ahaduhumul maut, mpaka yatapomfika mmoja wao mauti, nini atasema kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qala rabbi irji'un, e Mola, nakuomba unirejeshe duniani, nicheleweshe ajali yangu, nicheleweshe muda wangu wa kufa. Kwa nini mwanadamu anafikia anatamani kuomba kucheleweshewa muda wa kufa? La'alli a'malu salihan fima taraktu, Huenda nikapata nafasi ya kutenda matendo mazuri ambayo niliyaacha, ambayo niliyapuuza, ambayo sikuyatenda katika siku za kuishi kwangu duniani, nikiwa na afya safi, nikiwa na akili timamu, lakini pia nina muda wa kutosha kabisa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matendo mema ndugu zangu, matendo mazuri ndugu zangu, asijefikia mmoja wetu siku ya kufa kwake ndiyo anatamani kucheleweshewa muda wake wa kufa ili aje atende yaliyo mazuri. Muda ni huu ndugu zangu katika imani. Tuna fursa ya pekee ambayo Allah ameturuzuku, Allah ametukirimu, fursa ya uhai, fursa ya afya nzuri, fursa ya muda. Tutumie muda na uhai na afya tulizo nazo kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda matendo mazuri, iwe ni sababu ya kutotamani kucheleweshewa ajali zetu pale ambapo zitakapotufikia. Ndugu zangu katika imani, matendo mazuri watatamani hata watu wa peponi wakati wanaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wametiwa ndani ya moto wa Jahannam, wanateswa, wanapata adhabu kutokana na matendo mabaya waliokuwa wakiyatenda. Watatamani wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alau awapatie muda mfupi, muda mchache wa kupata nafasi ya kurudi duniani waweze tenda matendo mazuri ambayo mimi muongeaji na wewe unayenisikiliza tuna muda hivi sasa wa kuyatenda matendo mazuri hayo, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an akiwaelezea ahlun nari wanaadhibika, wanateseka na mateso ya moto wa Jahannam, wa hum yastarikhuna fiha, watakuwa wakipiga kelele ndani ya moto wa Jahannam. Wanapiga kelele, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, e Mola wetu tunakuomba ututoe ndani ya moto huu, tuokoe ya Rabbi na mateso ya Jahannam, ili turudi duniani tukatende matendo mazuri ambayo tuliacha yatenda, tukatenda matendo mabaya. Tuliacha tekeleza uwajibu wetu ambao ndio ilikuwa sababu ya kuumbwa kwetu na kupelekwa kwetu katika dunia, tumeacha tukatenda matendo yaliyo kinyume na hivyo. Allah tukhafifishie adhabu za moto wa Jahannam, na ikibidi tutoe ndani ya moto wa Jahannam tupate fursa nyingine ya kurudi duniani tukatende matendo yaliyo mazuri. Ndugu zangu katika imani, tukisoma Qur'ani tukufu, tukasoma sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tukawa ni wazingatiaji, tunakuta Allah subhanahu wa ta'ala yote ambayo tunayatenda katika dunia hii Allah anatuona, Allah ana habari nayo, Allah anajua, lakini Allah ametuwekea walinzi ambao wananukuu kila tunachokitenda, wananukuu kila tunachokifanya. Mwanadamu hawezi kimbia, wala mwanadamu hawezi kuwa mjanja ya kwamba nafanya hivi Allah hanioni, nafanya hivi Allah hajui, nafanya hivi hakuna ushahidi. Hata kama unafanya hakuna mwanadamu mwenzi wako anayekuona, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana habari na kila ambacho ninakifanya mimi na unachokifanya wewe katika hali ya uwazi kwa wanadamu wenzi wetu, hata tukifanya katika hali ya kificho. Allah anatuambia ndani ya Qur'an aliposema, inni bima ta'maluna alim, hakika mimi kwa yote ambayo mnayafanya, kwa yote ambayo mnayatenda nina elimu nayo. Anajua kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo, Allah anasema wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah ni mwenye habari ya yote ambayo ninyi wanadamu mnayatenda katika dunia hii. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wallahu bima ta'maluna basir, na Allah kwa yote mnayoyafanya anaona, ana habari. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, mtalipwa kutokana na yale mnayoyatenda katika dunia hii. Ikiwa mtu anatenda kheri atalipwa kheri, na ikiwa mtu anatenda shari atalipwa shari. Allah anatuambia aliposema wala tujizauna illa ma kuntum ta'malun, wala hamtolipwa Kaburini, wala hamtolipwa yaumul qiyama isipokuwa ni kutokana na yale ambayo mlikuwa mkiyatenda katika maisha yenu ya dunia. Haya ndugu zangu katika imani, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyo wazi ndani ya kitabu chake, na walillahi alhamdu, tunaisoma Qur'ani, tunayaona maneno haya, tunayatambua na kuyazingatia, bali kughafilika tu ndiko ambako kumetuzunguruka. Lakini Allah anatuambia, achilia mbali kuwa yeye ana elimu na ambayo sisi tunayafanya, achilia mbali kuwa yeye anaona yale ambayo sisi tunayafanya, achilia mbali kwamba yeye ana habari na yote ambayo tunayafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa inna alaikum lahafidhin, na kwa hakika mlipokaa, mnapotembea, popote mtakapokuwa, lahafidhin, mnao viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikatul kiram, ambao kazi yao ni kuhifadhi yote ambayo ninyi mwayatenda, yote ambayo ninyi mnayasema. Kiraman katibin. Tena Allah anawasifu, anasema ni watukufu wenye kuandika, hawachoki. Hawachoki andika kila ambacho mimi na wewe tunakisema, mimi na wewe tunakitenda, hawachoki. Lakini sivyo, Allah anasema ya'lamuna ma taf'alun, wanajua, wanatambua, wanaelewa yote ambayo ninyi mnayafanya kama viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumeanza na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inatuambia mwanadamu anapokufa vinamfuata vitu vitatu mpaka kaburini. Akishazikwa viwili vinarudi, anabakia na kimoja. Ndugu zake na mali yake vinarejea, anabaki na matendo aliyoyatenda katika dunia hii. Tukauliza swali, ni matendo yapi ambayo yatamsalimisha mwanadamu na adhabu na mateso ya kaburini? Ni matendo yapi ambayo yatamkomboa mwanadamu na siku ya kuhesabiwa kesho yaumul qiyama? Jibu akatupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Surat Al-Mulk. Allah mwenyewe anatuambia kwa uwazi kabisa, na tunasoma sura hii tunaelewa, tunafahamu ya kwamba Allah ametuweka katika dunia hii liyabeluana, ili atujaribu, ayuna ahsanu amala, ni nani katika sisi ni mtendaji wa matendo mazuri. Lakini pia tumeona, tumetambua kumbe mwanadamu yaumul qiyama, kaburini, atalipwa kwa yale aliyokuwa anayatenda katika dunia hii. Tena Allah ana habari, Allah anajua, Allah anaona yote ambayo sisi tunayafanya. Lakini pia Allah ametuwekea viumbe ambao wanasajili kila tunachokifanya, wanarekodi kila ambalo sisi tunalifanya. La kheri wanalirekodi, la shari wanalirekodi, tutakutana nalo kesho yaumul qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yaumul qiyama, kila mwanadamu atawekewa wazi matendo aliyoyatenda katika dunia hii, ataoneshwa kiuwazi kabisa. Ikiwa kheri ataoneshwa kheri alizozitenda, na ikiwa ni shari ataoneshwa shari alizozitenda. Anaisema yaumul qiyama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yaumaidhin yasduru nnasu ashtata, siku ya kiyama watafufuliwa watu, watatolewa watu makundi makundi. Lengo ni nini ya Rabbi? Lengo ni nini ewe Mola wetu? Liyurau a'malahum, ili wapate oneshwa matendo yao, ili wapate oneshwa yale ambayo waliyatanguliza walipokuwa duniani. Anasema Allah, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote atakayetenda matendo alau madogo ya uzani wa mdudu chungu, uzani wa sisimizi, ukubwa wa sisimizi, ikiwa ni ya kheri, Allah atamuonesha. Allah atakuonesha ndugu yangu katika imani. Umeweza kusali salatul maghrib, Allah akakupa moyo wa huruma, una chochote kitu mfukoni kwako ukakitoa kwa ajili ya ndugu zako wagonjwa, utaoneshwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Hata kama utaona ni dogo, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yeyote atakayetenda alau uzani wa mdudu chungu shari, ataoneshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwe shari unaiona kuwa ni ndogo kuliko zote, pengine ulimtukana tu mtu, ulimfanyia kejeli mwanadamu mwenzi wako, ikawa ndani yake umemfedhehesha, ikawa ndani yake umemdhalilisha, ikawa ndani yake umemtia maudhi. Hayo kila kiumbe kitahukumiwa kwa vile kilivyotenda katika dunia hii. Hakuna mwanadamu atadhulumiwa, hakuna usiokuwa uadilifu, hakuna hali ya dhulma ambayo inaonekana katika ardhi ambayo leo tunaishi. Yawezekana mwanadamu akabambikiwa kesi na akahukumiwa kuwa amekosea, hali ya kuwa hajakosea. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuko hivyo. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumeenea uadilifu wa kweli. Kila mwanadamu atalipwa kwa kile alichokitenda, na wala usitaraji kuna aina yeyote ya rafu utakayoicheza, ya rushwa utakayotumia kuhonga ili makosa yako wewe, mabaya yako wewe, shari zako wewe, dhambi zako wewe apewe mwingine na wewe ubakie kuwa ni msafi. Kwa Allah hakuna hili, ndugu zangu katika imani. Ni muhimu sana tukajipinda tukitenda matendo mazuri ili iwe ni sababu ya kusalimika na adhabu za kaburi, lakini pia kusalimika kesho yaumul qiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Allah ndani ya Qur'an aliposema, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mwanadamu yaumul qiyama tutamlazimisha kuchukua mzigo wake mwenyewe na tukamtundikia katika shingo yake. Usitaraji ndugu yangu katika iman unasepa kutenda ibada au unatenda maovu ukadhani waweza mbambikia mtu. Yaumul qiyama hili hakuna. Kila mtu ataning'iniziwa mwenyewe mzigo wa mema yake au mzigo wa mabaya yake. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, na tutamtolea yaumul qiyama kitabu kilichofunuliwa, kitabu kinachoeleza yote ambayo aliyatenda katika dunia hii toka siku ambayo amefikia umri wa kung'ang'anizwa kutekeleza nyajibu mbalimbali za kisheria mpaka siku anaingia kaburini. Uliteleza siku moja ukasepa ibada, ukaenda zako amahoro, zikakupita swala mbili ukishangilia dunia, zitaletwa zikiwa zimesajiliwa ndani ya kitabu chako. Ulipoteza muda siku moja, siku mbili, pengine mwezi mzima ukishabikia kampeni ya vyama vya kisiasa, unazunguruka huku na kule, huna muda wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtumwa unayetumikia wanadamu wenzi wako. Yaumul Qiyama hilo litabaki wazi, halitofichikana. Ulisema siku moja wacha nikae leo tu katika kijiwe cha wala mirungi, ukala mirungi, ukavuta bangi, ukasema tu leo tu sintorudia, napiga chupa moja hii ya maji ya dhahabu. Yaumul Qiyama utakuja ni ushahidi ulio wazi ndani ya kitabu chake pasi na kificho. Sawa sawa ulilolitenda ulilitenda wakiwa wanadamu wenzako wanakuona, na sawa sawa ulichokitenda ulijificha sirini huko. Lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kitabakia wazi, hakuna jambo ambalo litafichikana, ndugu zangu katika imani. Halafu Allah anasemaje wakati tayari umetupiwa kitabu chako na kimefunguliwa kurasa moja baada ya nyingine? Allah anasema iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako mwenyewe, hakuna mwingine wa kuja kukusomea. Inatosha kabisa nafsi yako leo yenyewe kuwa ni yenye kujihesabu kabla haijahesabiwa na yeyote mwenye kuhesabu.
Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, tunapoisoma Qur'an tunakutana na aya hizi kwamba yote ambayo mwanadamu anayatenda katika dunia hii anayatenda kwa ajili ya nafsi yake, wala hayatendi kwa ajili ya mtu mwingine. Usije ukasema ninajaswali mimi kwa ajili ya baba yangu, na kuja kuswali kwa sababu bosi wangu ametaka mimi niswali, au nijioneshe kwa mtu, kwa watu, au kuna lengo fulani ambalo nataka kulifanya. Kila mtu anatenda ibada anayoitenda ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, si kwa ajili ya nafsi nyingine. Man amila salihan falinafsi, yeyote mwenye kutenda jema anatenda jema kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na yeyote anayetenda ubaya anatenda ubaya kwa ajili ya nafsi yake. Ukitenda jema, ndugu zangu katika iman, nafsi yako mwenyewe ndiyo itasalimika na adhabu za kaburi, nafsi yako mwenyewe ndiyo itasalimika na moto wa Jahannam yauma alqiyama. E Mola, tunakuomba utulinde, utukinge na utusalimishe na moto wa Jahannam. Na yeyote anayetenda jema, basi nafsi yake italipwa, haitoshirikiana na mwingine katika malipo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an hali za watu yaumul qiyama, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku ya kiyama, ndugu zangu katika iman, hakuna mtu atatamani awe karibu na yule anayemjua, hakuna. Kila mtu atapigania nafsi yake, ya Rabbi nafsi. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ya kiyama ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake kipenzi. Unapendana na mtu leo, pengine mmekaa kwenye jobless, mnakula mirungi, mmekaa kwenye jobless, mnateta watu, mmekaa kwenye jobless, mnasengenya watu, mmekaa kwenye jobless, kazi yenu ni kufedhehesha watu, kula nyama za watu, kuvunjia adabu watu, kudhalilisha watu, kuporomosha haki za Waislamu wenzenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na mapenzi ulionayo na huyo ndugu yako, yaumul qiyama utamkimbia. Lakini yawezekana ukasema huyu si ndugu yangu tu, jamaa yangu tu. Hakuna anayependeka zaidi kwa mwanadamu kama mama. Mama pia naye utamkimbia, baba naye pia utamkimbia. Watoto ndio tunaowapenda mpaka wanatupoteza sisi, wanatutoa katika taa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi katika Waislamu leo wamekuwa ni watumwa wa watoto wao na wala si watumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto hawaswali ndani ya nyumba, watoto wanafanya zinaa, watoto wanakunywa pombe, watoto wanatembea uchi, watoto hawamuheshimu, hawamthamini, hawamsikilizi, hawamfuati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba hana sauti kwa watoto wake, kwa sababu watoto ndio wazungu wake. Nikiwasema watachukia, hawatonipa pesa, na mimi sitaki waudhi watoto wangu, na wapenda watoto wangu, na mapenzi yote ya kuwapenda watoto hawa, yaumul qiyama utawakimbia. Yaumul qiyama hutotamani kukutana nao. Kila mwanadamu atapigania nafsi yake. Hii ni kuonesha ndugu zangu katika imani, katika maisha ya dunia tulionayo na huu muda tulionao, ndiyo fursa ya pekee ambayo Allah ametukirimu. Allah ametupendelea sisi tulio hai muda huu, wenye nguvu na afya tele, ya kuhakikisha tunajipinda katika kutenda matendo mema na kujiweka mbali na matendo yote mabaya. Ndugu zangu katika imani, hakuna mbele ya mwanadamu katika maisha haya tulionayo nafasi na fursa ya kumrejelea Mola wake isipokuwa ni muda huu tulionao. Huu ni muda mzuri sana ndugu zangu katika imani, ni muda wa pekee kwetu sisi, waweza sema ni fursatun dhahabia kwetu sisi, the golden chance ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa ni wenye kutenda matendo mazuri na kuhakikisha kila siku tunajipekua toka tunaamka mpaka tunalala. Na hii ndiyo hali aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Na hii ndiyo hali waliokuwa nayo masahaba zake watukufu, na hii ndiyo hali walioishi nayo wema walioishi kabla yetu. Mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yanatufundisha toka tunaamka sisi tunarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Vile tu mimi naamka, wewe unaamka, tunakumbuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayestahiki sifa njema, Allah ndiye anayestahiki utukufu wote. Kwa nini tulilala sisi tukawa wafu? Hatukujua yaliyotokea ndani ya kulala kwetu, lakini Allah ametuamsha. Ni wangapi wanaoamka wanaamka hali ya kuwa wakiwa na majina ya marehemu, wamekufa katika usingizi. Lakini Muislamu anaamka alhamdulillah, akiwa hai anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inaanzia hapo kazi ya matendo ya kila siku. Anaswali salatul fajr, anamaliza kuswali salatul fajr, analeta nyiradi, anamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, anajirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anatafuta ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukombozi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamaliza kuleta nyiradi zake, anaingia katika kutenda mambo mbalimbali ambayo pengine yatampatia riziki ya kuendesha familia yake, lakini ndani ya kutenda matendo hayo akizidi mtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, akizidi mtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali sunnati dhuha. Inatoka muda wa kusali salatu dhuha unaingia muda wa dhuhuri. Anatangulia Muislamu kusali rakaa nne pengine zilizotangulia, anasali na rakaa nne za dhuhuri, anasali na rakaa mbili za baada ya dhuhuri. Huenda akarudi kazini kwake, anarudi tena baada ya asr, wakati wa alasiri, anamaliza anarudi wakati wa magharibi, anamaliza anakwenda wakati wa isha, anamaliza haraka anarudi nyumbani kwake. Ndugu zangu katika imani, fursa hii hatuitumii ipasavyo. Tunaamka na miziki, tunaamka na bongo flavor, tunaamka na mambo na uwito wa kisheitani. Tunashinda sisi tukileta jobless za mipira. Majadiliano yetu ni vyama vya siasa, khairati mbalimbali walizozitenda wema waliopita kabla yetu sisi zimekuwa ni adimu katika maisha yetu. Vikao vya kutetana na kusengenyana, kulana nyama, kupanga hujuma za kuhujumu Waislamu wenzetu, kupanga hujuma ya kuporomosha heshima za Waislamu wenzetu, ndivyo vikao vilivyokithiri katika maisha yetu leo hii. Na mipira pia. Kijana wa Kiislamu toka asubuhi mpaka analala usiku, ukimuuliza umehifadhi aya ngapi za Qur'ani, hajui hata moja. Lakini ukimuuliza umehifadhi majina mangapi ya wacheza mpira duniani, hajahifadhi majina yao. Ana uwezo wa kukuelezea Cristiano Ronaldo ana jinzi ngapi, ana t-shirt ngapi, ana raba ngapi, ana magari mangapi, akaunti yake ina shilingi ngapi, na pengine ana akaunti ngapi, ana majumba mangapi. Hivi ni vitu ambavyo vinafahamika kwa urahisi mkubwa mno na wengi katika vijana wa Kiislamu wa leo, kinyume na kutambua Qur'ani, kinyume na kujua hadithi za Mtume, kinyume na kuwajua masahaba watukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vijiwe vya mirungi, vijana wa Kiislamu tunachakaza vinywa vyetu sisi. Vinywa vinachakaa si kwa kumtaja Allah, vinywa vinachakaa kwa kuvuta sigara, vinywa vinachakaa kwa kula mirungi, vinywa vinachakaa kwa kuvuta bangi, vinywa vinachakaa, vinaharibika, vinakosa nuru kwa kutukana, kutamka maneno mabaya yanayomchukiza na kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo ya kawaida ndugu zangu katika maisha yetu ya leo, lakini tuna nafasi Ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na fursa tulionayo ni hii, muda tulionao ni huu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki ya kweli, tukawa ni Waislamu ambao tunatekeleza kwa ukamilifu yale ambayo yamekuwa sababu ya kuletwa kwetu katika dunia hii. Hatukuletwa ndugu zangu katika imani duniani hapa kuja kupoteza muda. Hatukuletwa duniani hapa kuja kumwaga damu. Hatukuletwa duniani hapa kuja kupandikiziana chuki baina yetu. Tumeletwa katika dunia hii kuja muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuja mridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuja mpendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima sasa tuhakikishe tunajipanga safu, tunatenda yale ambayo yatatubakiza kuwa ni wenye kutenda matendo mazuri. Kunasihiana ndugu zangu kumepungua katika maisha yetu leo. Kukatazana mabaya kumekuwa ni kuchache katika maisha yetu leo. Ukiangalia mizani ya mema na mazuri, yani ya mabaya na mazuri, mabaya yamekuwa ni mengi kwetu sisi kuliko mazuri. Mabaya yanatendwa na sisi zaidi kuliko sisi tunavyotenda matendo mazuri. Waweza kuta familia ya baba na mama na watoto 7, jumla watu 9. Ndani ya familia hiyo wanaofanya ibada pengine ni baba na mama, watoto wote hawafanyi ibada. Na watu wanaishi ndani ya nyumba kwa amani kabisa. Watu wanaishi ndani ya nyumba kwa usalama kabisa. Watu wanaishi ndani ya nyumba kwa mapenzi kabisa. Kijana anatoka anavaa suruali katikati ya makalio, anatoga sikio lake, anaweka hereni, anaenda chakula mitaani kule vichochoroni, anafanya uharibifu kwa binti ya mtu, anampatisha mimba binti ya mtu. Ikiletwa habari nyumbani, baba anachekelea mtoto wangu kidume bwana, dume la mbegu. Na huyu baba ndiye anakuwa wa kwanza kukimbilia anaposikia yule binti amejifungua, ndo anakuwa wa kwanza kukimbilia kwenda kutoa jina. Huyu mtoto ataitwa Mahmudi, jina langu mimi. Ndio unaona leo hizi zimeenea ndoa za wazinifu. Wamezini watu, wamepeana mimba, wanaoana wakiwa katika mazingira hayo. Zimekithiri ndoa hizi katika maisha yetu. Mabinti wa Kiislamu hawavai stara, wazazi wao wanaona. Na wallahi tuna mtihani mkubwa, kwa kuwa tunaishi na watu ambao hawakuwaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi leo tunawaona watu ambao Mtume aliwabashiria shari ya kutoipata pepo na kuwa mbali na pepo. Sisi leo tuna mtihani, watu hawa tunawaona kiuwazi. Sinfani min ahli nari lam arahuma, makundi mawili ya watu ni watu wa motoni, mimi sijawaona bado. Hawa ni watu ambao hawakuthibiti katika maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kundi la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqari yadhribuna biha an-nas, litaja kuwepo kundi la watu lenye fimbo fupi, bakora fupi kama mikia ya ng'ombe. Kazi yao ni kudunda watu, kuwapiga watu kwa fimbo hizo. Mnawajua, mnawaelewa, wako wazi. Wanisaun kasiyatun ariyat mailat mumilat ruusihinna kaasnimati lbukhti lmaila, na wataja kuwepo wanawake wenyewe watajiona wamevaa, lakini hakika hawajavaa. Nguo walizozivaa zinasifu kila kitu ndani ya maumbile yao. Anavaa mwanamke nguo anatoka nayo, ukimwambia simama ujivue, hawezi jivua, ni lazima alale, halafu wamsaidie watu wengine kuivuta. Ni binti ya mzee wa Kiislamu, ni binti wa mama wa Kiislamu. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, haya ni mambo ya wazi. Wakati tunatoka Dar es Salaam tunakuja Bujumbura ndani ya ndege, mimi na ndugu yangu Sheikh Nurdeen Kishk tumekaa kwenye siti moja, nyuma yetu wamekaa mabinti wawili. Wakati tukiwa katika International Airport ya Dar es Salaam, hata wazungu ambao ndio tunasema ni mabingwa wa kuvaa nguo za uchi waliwastaajabia mabinti wale, hususan binti mmoja amevaa nguo, kila kitu unachokijua wewe kipo katika maumbile ya mwanamke, kinaonekana kiko wazi, ukubwa wake, kila kitu kiko wazi.
Watu wanatazama, wanaangalia chini, hakuna anayetamani kutazama mara mbili. Lakini wakiwa nyuma yetu, subhanallah, wanaongea na ndugu zao Bujumbura, wanaongea nao kwa simu, wanawaambia hivi sasa sisi ndio tayari tumeingia ndani ya ndege na insha Allah, insha Allah tutaruka na tutafika salama. Kwa hivyo dua zenu kiasi cha saa 4 mje mtupokee. Kila wanachokisema katika stori zao, mimi na ndugu yangu, manake miili imekufa ganzi. Wakati tukiwa ndani ya lounge room, chumba cha kusubiria, tunajua mabinti hawa si Waislamu, lakini ndani ya ndege wanatamka insha Allah, ni binti aliyezaliwa ndani ya Uislamu. Misukosuko angani inapatikana, hali ya hewa mbaya, subhanallah, subhanallah, la ilaha illa. Hawa mabinti wanatamka hivi. Tumefika Kigoma, ndege ikatua, wakateremka abiria ambao ndio safari yao inaishia pale, na sisi tukisubiria kuanza tena safari ya kutoka Kigoma mpaka Bujumbura. Nikaongea na ndugu yangu na ndugu yangu akaongea na mimi, tukasema Allah ametupa mtihani. Tulijua mabinti hawa si Waislamu, lakini mabinti hawa kila wanachokitamka wanatamka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawasemi Mwenyezi Mungu wala hawasemi Mungu, wanasema Allah, insha Allah. Tukasema hii ni fursa, Allah atatuuliza, lazima tuongee nao. Alhamdulillah, Kigoma pale wakateremka abiria wengi ndani ya ndege ya kuchukua watu 50, tukabaki watu 10. Nikamwambia ndugu yangu, na yeye akaniambia wewe ongea na huyu na mimi nikae niongee na huyu. Tukawaulize ni mabinti wa Kiislamu. Subhanallah. Wazazi wao ni mahaji, ni mahajjati. Kwa nini mnavaa hivi? Wanasema wallahi ni ujana umetutawala. Ujana umetutawala. Tumezidiwa na ujana. Kwa nini msirejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini msiachane na mavazi yao? Wanasema tunajua, tunatambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikataa hali hii, lakini ujana tuombeeni dua. Wametuelekeza mpaka kwao, wakatupa namba za simu, lakini hatukupata fursa ya kuonana nao. Lengo tulitamani tungepata fursa tuwatembelee wakiwa na wazazi wao, hao mahaji na mahajjat. Vipi mtu akawezeshwa na Allah kupata fursa ya kuwa haji na hajjat, halafu akaishi katika nyumba na binti ambaye anavaa mavazi hayo? Ndugu zangu katika imani, hawa ni watoto wetu bwana, hawa ni dada zetu bwana, hawa ni wajukuu zenu. Ni fursa ya pekee kwa sisi ya ambayo tuko hai, tuna afya timamu, tuna akili, tuna mapenzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kulinganiana, kuamrishana mambo mema. Tusisubirie mashehe peke yao. Imamu Ali mpaka aje atoe darsa, wakati binti yako nyumbani tayari anaoza, kijana wako nyumbani anaathirika. Sheikh Nurdeen Kishk mpaka atoke Dar es Salaam aje Kigali, pengine mpaka mwaka miaka miwili, tayari kijana wako amekwisha haribika. Hii ni fursa ya pekee ndugu zanguni, tuitumie kwa kuwepo kwetu katika dunia hii kulinganiana mambo ya kheri na kukatazana mambo mabaya. Ni miongoni mwa matendo mema pia. Majirani zako, ndugu zako, jamaa zako wa karibu. Ulimwengu ndugu zangu umeathirika, umeangamia. Sheikh Nurdeen Kishk jana amesema hapa, kila siku wapenzi wa mipira wanazidi, lakini wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanazidi kudogeka, wanazidi kuwa wachache. Misikiti haina watu, haina waumini, viwanja vya mipira vinajaa. Misikiti haina waumini, madanguro ya sinema yanajaa. Misikiti haina waumini, viwanja vya wanasiasa vinajaa. Hii kazi isisubirie mashehe jamaa, hii kazi isisubirie walinganiaji fulani tu. Kuntum khaira umma, ninyi watu wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mmekuwa ni umma bora.
Hamkuwa umma bora kwa maneno, ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, ni kwa sababu mnaamrishana mambo mema na mnakatazana mambo mabaya. Tuitumieni fursa hii, huu hai tulionao tuutumie kutenda matendo mazuri, na miongoni mwa matendo mazuri na makubwa katika dunia tulionayo leo hii ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Maasi ndugu zangu yanaenea kwa kiasi kikubwa mno. Asi linatendeka Ulaya sasa hivi kwa sekunde moja limeenea duniani kote. Utandawazi umeleta matunda yake, mengine ni ya shari na mengine ni ya kheri, lakini yaonekana shari ni kubwa zaidi kuliko kheri. Uhai tulionao utatuondoka, na nafasi pekee itakayotusalimisha kaburini na kesho yaumul qiyama ni matendo ambayo tunayatenda katika dunia hii, tena yawe matendo mazuri, yasiwe mabaya. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuishilize katika dunia hii tukitenda matendo mazuri, na atuweke mbali na matendo mabaya. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo tutasindikizwa na ndugu zetu, jamaa zetu, vipenzi wetu, tukafikishwa ndani ya makaburi, basi tubakie na matendo yaliyo mazuri, na Allah situpatilize matendo mabaya, ili tuweze salimika kaburini, kadhalika kesho yaumul qiyama. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume mwenyewe na wema wote walioishi kabla yetu walitenda matendo mazuri. Angalieni ndugu zangu katika imani, zisomeni darsa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anauliza katika kikao kimoja siku moja, tena pengine ni muda wa asubuhi tu, man asbaha minkum alyawma saima, nani leo katika ninyi ameamka hali ya kuwa kafunga? Abu Bakar anasema ana ya Rasulullah. Nani leo jama kaamka kasindikiza jeneza? Ana ya Rasulullah. Nani leo kaamka kaenda ona mgonjwa? Ana ya Rasulullah. Nani leo kaamka katoa sadaka? Ana ya Rasulullah. Mtume anasema hayawezi kusanyika mambo yote haya kwa mtu mmoja isipokuwa anakuwa ni mtu miongoni mwa watu wa peponi. Na mimi na wewe ndugu yangu katika imani, hebu tuanze zihesabu nafsi zetu sasa hivi kabla haijafika ile siku ambayo Allah anasema kafa binafsika alyawma, yani inatosha nafsi yako leo kuwa ni yenye kukuhesabu. Isifike siku hii tuanze kuzihesabu nafsi zetu leo, toka tumeamka mpaka muda huu, nini tulichokitanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa Allah atatufisha muda huu, basi ikawa ni sababu ya kusalimika na ghadhabu zake Allah kaburini, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ni nini? Ni nini ndugu zangu katika imani? Kina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwanamume pekee katika umma huu ambaye Allah alimbariki kuoa mabinti wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katenda matendo mengi yanayombashiri kuwa ni mtu wa peponi. Katika watu 10 waliobashiriwa pepo, Uthman ibn Affan yumo. Lakini Mtume anasema man shara bi'ru Rumi falahul janna, yeyote mwenye kununua kisima cha Rumi, Yahudi huyu aliyeishi katika mji wa Madina, anazuilia Waislamu wasiteke maji siku ya Jumamosi, kwa wao ni siku ya Sabato. Imekuwa ni kero, tabu kwa Waislamu, hawapati maji na wana shida, wana tabu, wana haja ya maji. Mtume anasema yeyote mwenye kukinua hiki kisima ili Waislamu waondokane na adha hii na tabu hii, ana pepo. Ni Uthman ibn Affan. Mamilioni ya dinari kayatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa matendo mema aliyokuwa akiyatenda bado hajithaminishi, bado hakubali kama mimi naweza ipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akienda zika kaburini, akiona maiti anawekwa ndani ya mwanandani, anapoteza fahamu, anabebwa, anarudishwa akiwa hajitambui. Anaulizwa kitu gani Amirul Mu'minin, kila tunapoenda kuzika wewe unazimia? Anasema kila ninapouona mwanandani hukumbuka Maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alqabru awwalu manazilul akhirah, kaburi ndiyo sehemu ya kwanza ya Muislamu, ya mwanadamu kuelekea akhira. Nini nilichokitanguliza mimi kwa Allah ambacho kitanisalimisha na kaburi? Nini ambacho mimi na wewe ndugu yangu katika imani tumekitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kitakachoweza tusalimisha na adhabu za kaburi? Tunakimbia durus, ni katika matendo mema haya. Madaris, mashehe zetu wanafungua, wanafundisha, tunakimbia, lakini tuna ubavu mkubwa mno. Real Madrid, sijui Bayern Munich, sijui nini inacheza, tukakaa usiku, tena muda wa kustarehe na wake zetu na kuandaa nguvu za kusimama usiku, tuna muda wa kukaa tunatazama TV mpaka mpira unakwisha bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Zaidi ya pressure juu ya pressure, dakika 90 Allah subhanahu wa ta'ala hajatajwa. Malaikatul kiram wanaandika yote yanayotendwa na mwanadamu huyu. Yaumul qiyama yataleta ushahidi. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azipambe nyoyo zetu zipambike na kutenda matendo mema, apambe viwiliwili vyetu na viungo vilivyo katika viwiliwili vyetu vipambike na kutenda matendo mema. Allah atujaze matamanio ya kutenda mema na atuchukize na matamanio ya kutenda matendo mabaya. Inatosha sana. Ndugu yangu Abu Ibrahim ni lazima pia naye aongee katika usiku huu, kwa sababu tunakuwageni insha Allahu taala tukikusudia kuelekea katika mji wa Gisenyi mpaka Goma Kongo, kwa lengo la kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini baada ya usiku huu insha Allah, kwa msaada wake na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, ratiba katika mji huu wa Kigali itakuwa imekwisha. Kwa hivyo ni vizuri na ni lazima arudi kwenu ninyi, akusalimieni kwa mawili matatu, na aweke mning'inizo wa maneno katika haya ambayo nimekufikishieni, na pia achukue fursa kwa mujibu wa kikundi chetu kutoa shukurani na kukuageni na kukutakeni mtuombee na kutukithirishia dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azidi tubariki na atufanyie wepesi safari zetu. Lakini ni vijana takriban sote umri wetu mdogo, tunahitajia sana kuombewa dua na ninyi. Kwa umri wa ujana, mambo mengi ya ujana yanapita baina yetu. Tunaamini kwa dua zenu ni wema ninyi, ni watukufu, ni wacha Mungu. Yawezekana ikawa sababu Allah akatudumisha katika kazi hii, tusiichoke na tusikate tamaa nayo na mazito yote tunayoyapata. Abu Ibrahim Sheikh Nurdin Ibn Muhammad, falyatafadhal mashkuran maajura inshallah. Naam, katibu wa Sheikh Nurdin ataendelea inshallah wakati Sheikh Nurdin anakuja.
Ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, moyo wangu unanitetemeka na machozi yanataka kunitoka kwa haya ambayo ameyasema ndugu yetu Abu Hafs Harun bin Jumaan, ambaye alianza na hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanadamu atakapoondoka katika ulimwengu huu yatamfata mambo matatu: amali yake, mali zake na jamaa zake. Na baada ya kuzikwa yatarejea mawili, kisha atabaki na moja. Itarejea mali yake na jamaa zake. Katika lile ambalo atabaki nalo, Sheikh aliishi na aya nyingi sana. Miongoni mwa aya alizoishi nazo ni katika suratu Zilzala. Mungu anasema yeyote atakayefanya mema mfano wa mdudu chungu atalipwa kutokana na jema hilo, ataonyeshwa. Na yoyote atakayefanya ovu mfano wa mdudu chungu pia ataonyeshwa.
Akatuhusia sana tuikumbuke siku hii ya kuonyeshwa matendo yetu. Ni muhadhara ambao ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anatakiwa hesabu nafsi yake kabla haijahesabiwa. Sayyidina Umar alikuwa anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Ndugu Waislamu, mimi naomba nichukue aya moja au mbili ndani ya Qur'an, kisha insha Allah Sheikh Nurdeen atamalizia. Aya zangu nataka niunge mkono mambo yake au maneno yake. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an sura ya 3 aya ya 30, Al-Imran 3:30 Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu raufu rahim. Sadaqallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa bishara mimi na wewe katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya yale aliyoongea shekhe kwamba itabaki amali zako, amali ambazo kaburini zitakuwa ndo sahiba wako, amali ambazo utafufuliwa nazo amama Allah, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yaqulu subhanahu wa ta'ala yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, itafika siku ambayo kila nafsi itakutana na lile ilolifanya la khairi, muhdara, limewekwa wazi. Ni mangapi tumeyafanya ya khairi? Ni mangapi tumeyafanya ya kumpendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni mangapi tumeyafanya aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka tuwe na uhakika na uzima wa kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Qur'ani ikiongea positive inaongea na negative, wama amilat min su. Lakini vile vile mwanadamu huyu siku hiyo ya kiyama ataonyeshwa na matendo yake ya shari aliyoyafanya yatawekwa wazi. Yaqulu subhanahu wa ta'ala tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. La ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanadamu atatamani baina yake na baina ya matendo yake kuwe na umbali wa hali ya juu. Sio siku ya mchezo ndugu zangu Waislamu. Siku hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefahamu kwamba sisi tutajisahau na siku hii. Ameipa majina tofauti ndani ya Qur'ani, wasamaha al-haqa, wasamaha zilzala, wasamaha yaumuddin, wasamaha yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, wasamaha tammatul kubra, wasamaha al-qiyama, haythu qala subhanahu wa ta'ala la uqsimu biyawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawama ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama. Allah jalla jalaluhu ameiweka siku hii majina tofauti tofauti ndani ya Qur'an. Ameita al-Haqa, akaita al-Qari'a, akaita Zilzala, akaita Yaumuddin, akaita Yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, akaita Tammatul Kubra. Allah akaona bado sura ya 75 akaipa jina lake, akaita Suratul Qiyama, haithu qala subhanahu wa ta'ala la uqsimu biyawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. Allah anaapa Kwa kuiapia siku ya Kiyama. Allah anaapa kwa kuiapia nafsi yenye kujilaumu. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a idhama, anadhani mwanadamu haitakusanywa mifupa yake kisha iwekwe wazi, kisha mwili wake urudishwe alipwe. Allah anasema bala qadirina ala an nusawiya banana, bali Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kusawazisha finger sign, fingerprint. Kidole changu mimi, saini yangu na saini ya Sheikh Haruna hazifanani hapa duniani. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kufa ukazikwa, ukaoza, ukawa udongo, utafufuliwa, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakusawazisha finger sign. Nini kumrudishia mwanadamu mwili wake? Bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amama. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama, bali mwanadamu anataka kukanusha yaliyoko mbele yake kwa sababu ana mali. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama, kwa sababu ana afya. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama, kwa sababu ana watoto. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama, kwa sababu ana cheo. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Tena yasalu ayyana yaumul qiyama. La ilaha illa Allah. Mwanadamu una nini unachokitegemea? Kisha unasema yasalu ayyana yaumul qiyama, unauliza lini itakuwa kiyama? Kila siku tunaambiwa tu kiyama. La ilaha illa Allah. Yasalu ayyana yaumul qiyama. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawmaidhin ayna al-mafar kalla la wazar ila man. La ilaha illa Allah. Subhanahu. Yasalu ayyana yaumul qiyama. Mwanadamu anauliza ni lini itakuwa siku ya kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa jawabu, fa idha bariqa albasar, pindi ambapo jicho litaparama litashtuka kwa kuona, wa khasafa alqamar, na mwezi ukapatwa, wa jumia ash-shamsu wal-qamar, yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar. Jua na mwezi vote vikapatwa. Mwanadamu ambaye ametenda ya kheri hapa duniani na ambaye ametenda ya shari hapa duniani anasubiri aonyeshwe matendo yake. Anaulizwa aina al-mafar, wapi pa kukimbilia? Siku hiyo atauliza aina al-mafar, ni wapi pa kukimbilia? Ni kwa baba? La. Kwa mama? La. Kwa kiongozi? La. Kwa mke? Hapana. Kwa mume? Hapana. Kalla la wazar, hakuna pa kukimbilia. Ila man ya Rabbi, ila rabbika yaumaidhin almustaqar, ni kwa Allah jalla jalalu ndiko kwa kukimbilia. Ndugu Waislamu, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su, ni siku ambayo kila nafsi itakuta lile ambalo imelitenda kwa kheri, muhdhara, limewekwa wazi, wama amilat min su, na lile ambalo imelitenda kwa shari, muhdhara, vile vile limewekwa wazi. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida, mwanadamu atatamani baina yake na baina ya hayo matendo yake pawe na umbali mrefu kabisa. Allah anasema yuhadhirukumullahu nafsa. Allah subhanahu wa ta'ala anatutangazia wanadamu kwamba anatuhadharisha na nafsi yake juu ya matendo yetu. Ndugu Waislamu, ishara inanionyesha kwamba ndugu yangu amefika hapa, Sheikh Nuruddin. Lakini mimi pia kama amiri wa msafara huu niwaambie Waislamu Wa Kigali, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah azitengeneze familia zetu, Allah watengeneze wake zetu, Allah atengeneze watoto wetu na wazazi wetu na wale ambao wametangulia mbele ya khairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna, na wala asiwajalie makaburi yao kuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Nichukue fursa hii ndugu zangu Waislamu kumkaribisha ndugu yangu Abu Ibrahim wa Abu Ismail Sheikh Nurdeen Kishk, kwa kuwa leo kama alivyosema ndugu yangu Abu Hafs kwamba ndio siku ya kuaga. Kwa hiyo insha Allah na yeye aweze kupata fursa ya kuzungumza na nyinyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika mimi leo au katika wakati huu sina muhadhara, bali nitumie fursa hii walau dakika hizi 5 hadi 10 kuwaaga Waislamu wa Rwanda, Waislamu wa Kigali kwa muda wa siku 3 ambayo Allah ametujalia kuwa nanyi. Tokea siku ya Jumanne tulipoingia hapa na Jumatano, Alhamis na leo Ijumaa. Kwani kesho insha Allah tuna safari ya kuelekea Goma. Tutakuwa tuna muhadhara biidhnillah baada salati al-asri mpaka maghrib katika nchi ya Zaire au ya Kongo biidhnillahi taala. Na insha Allah kwa dua zenu tunategemea kulala hapo, na Jumapili siku ya pili tutakuwa tuna muhadhara baada saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Tukimaliza saa 6 na tukasali salatu dhuhuri biidhnillah, tutarudi Gisenyi kwa ajili ya muhadhara tena, muhadhara utakaoanza baada al-asri mpaka maghrib, na tutapumzika hapo Gisenyi na kulala. Jumatatu asubuhi tutatoka Gisenyi moja kwa moja, hatutosimama tena hapa Kigali, ni kupitiliza moja kwa moja mpaka Bujumbura ambapo ndio makao makuu yetu tulipofikia, na hapo tutakaa siku moja tu ya Jumanne na Jumatano biidhnillahi tarehe 30 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2014 tutarejea katika majumba yetu na nchi yetu ya Tanzania. Tunakuombeni sana Waislamu, tuombee dua. Allah atulinde, Allah atuhifadhi, Allah atukinge, atupe nguvu, atupe siha, atupe ilmu, atupe ikhlas, tuweze kufanya kazi yake, na aturudishe katika majumba yetu salama salmin, na nyinyi awabakishe katika majumba yenu salama salmin. Tulikuwa tunatamani kukaa siku nyingi hapa, lakini ndio program ya Goma ilikuwa haimo mara ya kwanza, ndio ilipoingia kidogo tukaona wacha na wao tuwape siku mbili, lakini insha Allah biidhnillah hii sio safari ya mwisho. Allah aturuzuku tena safari nyingine. Tutakuja direct hapa hapa Kigali, na hata kutoka nje ya mji kidogo kwa ajili ya da'wa, na hata ikiwezekana tuingie tena nchi ya jirani biidhnillah taala. Ndugu zangu, sisi tunawashukuru sana.
Wallahi ndugu zangu wenye Rwanda, nyinyi ni wakarimu sana. Hatusemi hayo kwa sababu mko mbele yetu. Sisi ni Waislamu, tumeambiwa tusiseme uongo. Ni mara ya pili tunakuja. Masha Allah ametupokea, Masha Allah ametukirimu, Masha Allah ametupa nafasi katika misikiti yenu, khutba, muhadhara kila sehemu. Masheikh Masha Allah, mna masheikh wazuri vijana, Sheikh Ali Allah mhifadhi, Sheikh Ahmad na wengine Masha Allah tuko nao na hawajatutupa. Kila sehemu wanatupeleka, wanatusindikiza na tuko nao katika da'wa kwa pamoja. Tunawashukuru sana. Hatujaona mapungufu kwenu, bali tumeona mazuri matupu mashallah. Na nyinyi kama mmeona mapungufu kwetu, basi muyafumbie macho na muyasameh na muchukulie ndo binadamu hajakamilika. Na sisi na nyinyi ni ndugu, tumekutanishwa na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na kuhusieni kitu kimoja, na kuhusieni ndugu zangu, mshikamane. Ndugu zangu mupendane, ndugu zangu muwe pamoja. Ndugu zangu, hakuna binadamu ambaye amekamilika. Mnasemaje? Hata awe sheikh, hata awe amesoma sijui wapi, bado ni binadamu na hajafanya nini? Hajakamilika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah, wan nuqsanu lilmakhluq, na mapungufu ni ya wana Adam. Tukiona mtu Muislamu mwenzetu ana problem, ana matatizo, ana weakness, tusimfedheheshe, tusimseme mbele ya watu. Tafute watu wawili watatu wenye ilmu yao, wenye hikma yao, wenye umri mkubwa, wamwite yule Muislamu ambaye anafanya makosa. Hata mashekh hatujakamilika. Sheikh moja tu amekamilika dunia nzima, na nyinyi mnamjua ni nani? Ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo sheikhul mashaikh, ni shekhe wa mashekhe wote. Huyo ndo hana kasoro. Sisi sote binadamu tuna kasoro. Ukiona sheikh ana mazuri 60%, 70%, 80%, alhamdulillah. Hakuna mtu ambaye amekamilika ana mazuri 100%. Sawa? Shetani atakwambia sheikh huyu ana matatizo, matatizo yake 1 2 3, unamwacha, unaenda kwa sheikh mwingine, atakwambia na huyu ana problem nyingi, 1 2 3 4 5, mwisho unahama, unahama, sheikh wote hawafai. Hapana ndugu zangu, tushikamane ndugu zangu, tuheshimiane ndugu zangu, tupendane ndugu zangu. Na mtu anapokosea aambiwe ud'u ila sabili rabbika bilhikma, ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri. Mimi naamini kitu kimoja, kama ninakosea niambieni. Mimi naamini binadamu ambaye amefanya kufuru na amefanya makosa makubwa sana, mimi naamini Firaun amezidi sana. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Firaun yeye amesema yeye ni nani? Yeye ni Mungu mkuu, Mungu wa juu. Kuna binadamu kasema yeye ni Mungu mkuu? Lakini pamoja na matatizo yake, makosa yake, kudai kwake yeye Mungu ni kufuru ile. Lakini Allah anasema, anamwambia Musa na Harun, idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Madha naf'alu bihi ya Rab? Tumfanye nini ya Rab? Tumchape? Tumkate shingo? La. Faqula lahu qawlan layyina, nendeni kwa Firaun, amezidi sana, amevuka mipaka, imekuwa too much. Sasa anasema yeye ni Mungu. Nenda Musa na Harun kwa Firaun, mkamfanye nini ya Rab? Mumpige? La. Mumchinje? La. Mumkate shingo? La. Mumpige risasi? La. Mumnyonge na kamba? La. Mwambieni maneno mazuri, maneno laini.
Sasa idha kana Firaun, ikiwa Firaun ambaye kasema ana rabbukumul a'la, Allah anasema tumpe nasaha, Nasaha zipi? Nzuri, maneno yaliyo mazuri na yaliyo laini. Itakuwa Muislamu mwenzako, kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila binadamu ndugu zangu anakosea, na mkosaji bora ni yule ambaye anarekebisha makosa yake. Tusimpe shetani nafasi. Leo khutba yangu nzima nilikuwa nikizungumza nini? I'tisam, umoja, mshikamano, upendo, tupendane. Ndio Uislamu utafanya nini? Utaenda mbele zaidi. Kwa hiyo wasia wangu, tushikamane, tupendane. Anapokosea mtu aambiwe kwa hikma, tena pembeni, na isiwe mbele ya watu wote. Baada ya kusema hayo, na mimi nitoe wito na mwaliko kwa mashekh. Mashaallah, Kigali mna mashekh vijana, alafu mashaallah wamemaliza university mapema, hali yako bado vijana wana nguvu. Watumieni vijana, msiwaache. Wallahi al-akh Ali, Imam Ali, mimi nilivyokuja mwaka wa kwanza alikuwa sijamkuta, alikuwa masomoni. Nimemkuta mashallah, nimempenda. Mtu mzuri anaonekana kwenye usura yake tu. Na wallahi nimeona watu wote niliokaa nao, wale nilioishi nao karibu, nimeona mashallah ni wazuri. Sheikh Ahmad maskini sasa hivi yuko wapi? Kaenda da'wa kijijini na gari na kachukua pick up na wenzake. Mwasupport masheikh jamani. Kama hamjawasupport masheikh hawawezi kufanya peke yao bila ya nini? Bila ya nyinyi. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mema na katika ucha Mungu. Ndio dini jamani. Wito wangu natoa, tunatoa mwaliko na sisi tunawaalika masheikh waje Tanzania, waje wafanye da'wa. Sisi tupo, tutawapokea, tutawapeleka fasi zote, tutawapeleka mpaka Zanzibari, huko wapi kote tutawapeleka insha Allahu taala. Iwepo ile nini, mshikamano, organization baina yetu sisi maduat wa Kiislam, hasa ambao tuko East Africa na tunazungumza lugha gani? Ya Kiswahili. Tushikamane, tuwe pamoja, tujuane. Mimi leo nikiambiwa kuna sponsor anatakiwa sheikh wawili kutoka Rwanda, sasa nawajua, zamani kwa siwajui. Sawa, inakuja labda da'wa mu'tamar islami, kuna kongamano kubwa sana Kiislamu labda inafanyika Makka, alafu imekuja posti hapa Rwanda Kigali, anaamba na tiketi mbili, tafuteni mashekh wawili kutoka Tanzania. Mashekh wanajua yuko Tanzania sheikh nani na sheikh gani. Tujuane, tuwe pamoja, tushirikiane. Kama sisi tumekuja mara mbili sasa, tunamwambia Sheikh Ali, Sheikh Ahmad na mashekh wengine ambao sijawataja, njoeni Tanzania, njooni na nyinyi mfanye da'wa. Sisi ni ndugu Waislamu, sote ni East Africa, sote majirani, sote tunaongea lugha moja alhamdulillah. Na msiogope kusema labda tukija Tanzania Kiswahili labda hatujui vizuri. Unajua Tanzania wanapenda mtu ambaye Kiswahili yake kama vile Kirundi, Kinyarwanda, Kikongo, wanafurahi kusikia. Hata nyinyi, mimi nikiongea Kibongo si mnafurahi? Ndio inavyokuwa, ndio dunia hiyo. Kila mmoja anataka kusikia vile mtu anapoongea Kiswahili yake. Na sehemu ambayo labda watakuwa hawajaelewa, Sheikh atatuambia Kiarabu na mimi nitawaambia Kiswahili. Mimi nimekwenda Mozambiki, mkoa mmoja, kuna sehemu panaitwa Nangade, kuna sehemu panaitwa Mueda, kuna sehemu panaitwa Mocímboa da Praia, kuna sehemu panaitwa Pemba. Kote mimi nilikuwa naongea Kiswahili, wanasikia vizuri sana. Nimeenda fasi moja, mkoa unaitwa Nampula, si wote wanaojua Kiswahili. Nimeingia msikitini, nimeanza alhamdulillah, amma baad, ndugu zangu Waislamu, najua Kiswahili? Watu kimya. Kiswahili mnajua? Akasema hatujui, wanaongea Kireno. Taarifuna lugha al-arabia? Wasema la. Akasema leo kasheshe, leo balaa leo. Na mimi Mswahili na nishazoea kuongea Kiswahili, experience yangu ya Kiswahili sana. Sasa nifanyeje? Nikasema Sheikh njoo. Yuko Sheikh mmoja tu Ahmad, mashallah anajua Kiswahili vizuri, anajua na Kiarabu. Mimi nimetoa muhadhara Kiarabu naongea na yeye anafanya nini? Anatafsiri, na watu alhamdulillah wamefurahi na wameelewa. Kwa sababu ni maneno ya Allah, wataelewa tu, Allah atawasaidia, wataelewa. Kwa hivyo inshallah masheikh karibuni na nyinyi inshallah, hata baada Ramadhan. Najua sasa hivi masheikh wako busy na kuandaa Ramadhan, hata baada Ramadhan namba tunazo, tuwasiliane. Karibuni na nyinyi insha Allah taala. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, Nimshukuru sana mzee wetu, kaka yetu Haji Hashim. Mashallah anaonekana yeye ngangari wanasema Waswahili. Alikuwa Mombasa kwenye kazi zake, kusikia tunakuja kacha kazi kaja kwenye da'wa na sisi. Lakini pia tuwashukuru mashekhe wote ambao mashaallah wametupa muda wao, fursa yao. Tunamshukuru Muislamu mmoja mpaka leo mimi simjui. Tumefikia nyumba yake mashallah, nyumba nzuri sana. Yaani utafikiri kama tuko Ulaya, baridi nzuri nyumba mashallah. Nilikuwa nikidhani mara ya kwanza ni ikulu ya Rais Kagame. Lakini akaniambia Sheikh, hapana, ni nyumba tu ya Muislamu mmoja. Akasema Allahumma mpe nyumba peponi ya Rabb. Na sote ya Rabb tupe nyumba hapa duniani na janna tupe nyumba ya Rabb. Alhamdulillah, katukirimu katuma nyumba yake, na tunamshukuru sana na Allah amlipe kila la kheri. Na nyote Waislamu ambao mmeacha muda wenu mko na sisi kwenye muhadhara, kwenye da'wa mbalimbali, ya Rabbi atukutanishe Firdaus kama alivyotukutanisha msikitini. Insha Allah wa jazakumullahu khairan.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.